Kwaje?
Ah, safi kabisa, niko poa kabisa. Niko poa na vibe kama lote yani. Unajua goli 8 sio nyingi, kwa sababu goli 8 ukimpiga fulani, ujue unaachwa. Goli 8 nyingi mwanangu.
Goli nyingi sana. Pengine mmekutana na timu ambayo pengine ni haina makali sana.
Kiukweli level ya Stand United na Young Africans ni level mbili tofauti. Tunaishuhudia Young Africans ni timu yenye daraja kubwa, lenye wachezaji wakubwa, wenye quality, yenye maandalizi makubwa, yenye facilities nyingi za kuifanya kuwa bora zaidi kiwanjani kuliko Stand United. Kwa hiyo tuwapongeze Stand United, kipigo alichokipata kilikuwa ni stahili. Nadhani wangefungwa zaidi ya hapo, lakini ni kutokana na wao nao kujaribu kutamani kuonesha walichokuwa nacho. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kuna kila haja ya kumpongeza Stand kuliko kumsifia Young Africans kwa mechi ya leo, kwa sababu Yanga kumfunga Stand United ni kawaida, lakini pia tusijisahau tunazidi kuwaonesha kwamba Young Africans tuna wachezaji wenye quality kweli. Mnapojaribu kuwasema na kuwakemea na kuwaongelea mabaya, wanazidi kuwaonesha utofauti wao na wachezaji wenu wa mchongo mchongo. Stefan Aziz Ki magoli 4 na assist 2 ndani ya mechi moja sio kitu kidogo. Tunamshuhudia Clatous Chota Chama magoli 2 na assist 3 ndani ya mechi moja sio kitu kidogo. Tunashuhudia performance ya Maxi Mpia Nzengeli ni kubwa, anaonekana kila eneo la uwanja, anakaba, anashambulia na anajaribu kufanya kila kinachotakiwa kufanya na anafuata maelekezo ya kocha vizuri. Tumemshuhudia Kibwana Shomari ambaye kila mechi anayopata nafasi anajaribu kumuonesha kocha kwamba anahitaji kupata nafasi zaidi ya hii. Kwa hiyo Young Africans ni timu ambayo kiukweli hakuna timu inatamani kucheza na Young Africans, huo ndio ukweli. Na leo tumeingiza full mkoko kwa sababu mashindano ya wanaita CRDB Confederation Cup ndio mashindano pekee ambayo Young Africans tunayatendea haki sana, kwa sababu sisi ni mabalozi wazuri wa CRDB Bank. Sio, umeelewa? Kwa hiyo katika swala la CRDB Yanga ase hacheki na yoyote. Ndio maana tumeweka full mkoko, tumewajaza washabiki tumeingia vya kutosha na tumempiga kipigo cha maana. Maana yake nini? Tunataka kwenda hatua inayofuata. Na nimesikia tetesi, hatua zinazofuata tunaenda kukutana na mtu ambaye alijaribu kutuletea fujo, kujaribu kutuongelea ongelea vibaya na kujaribu kutukamia sana kwenye mechi ambayo tulicheza naye kwenye ligi kuu.
Inatabiriwa hivyo pengine mkakutana kwenye finali.
Mimi ndio ombi langu hapana, kabla ya fainali kuna mtu aliniletea mambo mengi sana, aliongea timu inaongozwa na huyu jemedali JKT, nasikia ndo tunaenda kucheza naye nusu fainali.
JKT nusu finali.
Hiyo mechi naitamani sana kwa sababu hapo ndo nitaenda kuonesha pumba ziko wapi na mchele uko wapi. Nitaenda kuonesha kwamba kuna kazi ya kuchambua mpira na kuna kazi ya kulea timu au kuimanage timu. Abaki kwenye kazi moja ambayo ya kuchambua mpira, na kuchambua mpira kwenyewe inabidi afate watu wanaojua kuchambua mpira.
Jemedari sasa.
Jemedari nampa somo, afate watu wanaojua kuchambua mpira. Angalia wakina Ambukile, mnajaribu kuwazushia skendo tofauti tofauti, lakini kiuhalisia wale ndio wanaochambua mpira wa kweli. Simba ikikosea anasema, Yanga ikikosea anasema, Simba ikipatia anasifia, Yanga ikipatia anasifia. Wakina Ibrahim Ambukile tunawashuhudia, lakini washabiki wengine ambao wamepewa bahasha wanaongelea tu timu moja, wanajaribu kusifia tu siku zote. Hatutaki mpira hivyo, washabiki wa siku hizi hatutaki mambo ya hivyo. Penye ukweli ongea, penye mazuri sifia, penye ukweli kataa.
Lakini Baraka, ukiachana na JKT, imetabiriwa kwamba mnaweza mkakutana na mtani wako ambaye mmesema hamchezi, pengine FA mkakutana naye.
Yeah. Hilo ndo ninalolitaka. Tawire ndo ninalolitaka hilo. Mimi namtamani kuliko anavyotamaniwa. Yaani kuliko anavyotamaniwa na wengine wote, mimi namtamani kinoma noma. Yaani oya, mtani. Ruka ruka we, ruka ruka huko.
Mnacheza. Baraka.
Nenda Zanzibar, nenda sijui wapi, nenda Stellenbosch, sijui nenda wapi, nenda. Ila Confederation hakikisha unaingia finali. Yaani fanya yote huko usinikimbie.
Kwa hiyo huku mnamtaka, huku mnamtaka.
Mimi kokote namtaka.
Simesema ligi ya mchezi?
Ligi sichezi kwa sababu si uamini uongozi tena wa TFF na bodi ya ligi, ndio maana nashinikiza kwamba sitaki kucheza mechi ya Simba ili mradi uongozi ubadilishwe, lakini sio kama hatutaki kucheza na Young Africa na nini na Simba Sports Club, si umeelewa?
Na Simba.
Sisi mtuelewe Tanzania. Yanga sio kama hatutaki kucheza na Simba, tunawataka muda wowote, ila matakwa yetu hatuuamini uongozi wa TFF na bodi ya ligi. Hivyo kama waliweza kubadilisha mechi ile na kuwasikiliza Simba, hivyo na wao watusikilize sisi. Hatuamini uongozi wao. Wakibadilisha sisi tunakitwanga nao muda wowote, muda wowote. Yaani nitakitwanga naye ligi na nitakitwanga naye huko kwenye Confederation. Tena namwambia huko asinikimbie. Nasikia kaenda Zanzibar. Kauharibu uwanja wetu wa taifa. Kafanya maulogi, uwanja sasa hivi haupitishi maji chini. Wameufukua fukua uwanja, wamefukia mambuzi, mang'ombe, wamemwaga mafuta, uwanja sasa hivi haufai. Sasa Rais Hassan Mwinyi, Ali Hassan Mwinyi, wazuie uwanja wako asije wakakuharibia.
Mafuta si upako.
Wanaenda kule Zanzibar kwenda kuharibu viwanja vya watu tena. Naomba uwanja wa Zanzibar muulinde jamani. Hawa watu wakija wanachafua, wanaenda kuziba miviwanja. Kwa hiyo muangalie.
Ule si upako tu Baraka.
Maana sio upako, hamna upako hivyo wewe uchezi mpaka upako mafuta. Yaani wewe timu ya mpira, wewe timu ya mpira au abuza.
Sasa mpaka upako mafuta ndio ufanye vizuri rafiki yangu. Hayo mambo gani? Kwa hiyo tunataka tuwaambie rais wetu wa Zanzibar, tunaomba waekee mipaka au usiwape uhuru, uwanja watauharibu. Kingine, washabiki wa Simba au Makolo au watani zangu, mimi nawatania muda wowote na hamna cha kunifanya chochote, sababu nyinyi watani wangu, sijui umeelewa. Msibebe matokeo kichwani. Stellenbosch anaweza akawarudisha mkaogelea kutoka.